Kwa jina naitwa Emmanuel John Kaboja, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Chifunfu Sengerema Mwanza. Kulikuwa na sherehe za uzinduzi wa tawi hili mnaliona la Yanga Chifunfu Sengerema. Mashabiki na wapenzi ambao ni wa Yanga ambao hawajawa wanachama waweze kujiunga kwa wanachama wa Yanga ili waweze kuendelea kuisupport timu yetu, na tukishakuwa wengi tutalipa zile ada za kila kila mwaka ili tuweze kuendelea kuwa na mchango wa kutosha kuendelea kuisupport timu yetu ya Yanga. Sapoti itatokana na watu wengi kadri tutakapoendelea kuwa wengi, na ndio hivyo tutaweza kupeana ushirikiano wa kuweza kuwa na nguvu ya pamoja.
Majina naitwa Hashim Omar Ramadhani, ni katibu mipango wa mkoa wa Mwanza. Mimi niseme kwamba uzinduzi wa tawi hili umeonyesha ni jinsi gani Yanga ilivyojikita hadi vijijini. Sio watu wamezoea kwamba mjini tu ndo matawi yanazinduliwa. Sisi tunazindua matawi hadi vijijini. Hivyo uzinduzi huu umeonyesha ni jinsi gani tumeongeza wigo wa Yanga, tumeongeza mashabiki na wapenzi, hasa wanachama. Ila pia niseme hili tawi ni tawi ambalo limeonyesha mfano mkuu, mfano bora, kwa maana kwamba ndio wanachama wa kwanza kujiunga kwa mara ya kwanza na wakapata kadi za taifa wakiwa 85. Mimi niseme kwamba na siku zote waga nasema kwamba uzinduzi wa matawi ndio jadi yetu. Sisi tunavyokuwa tunazindua matawi kila sehemu ndivyo tunavyozidi kupata wanachama wengi.
Leo hii tuko hapa sehemu inaitwa Sengerema Chifunfu. Tumekuja kwa sababu ya lengo moja tu la kuzindua tawi la Chifunfu, tawi lenye kupakia wanachama ambao ni 82 wenye kadi za taifa na bado wanaendelea kujimobilize ili wafike 100 na zaidi kama katiba inavyosema. Kimsingi ni kwamba leo imekuwa ni siku ya kipekee katika kisiwa hichi cha Chifunfu. Kama mnavyoona ni nje kabisa, kilomita takriban 60 kutoka Mwanza mjini. Lakini ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema. Lazima kuwe na wanachama halisi ambao wanafika katika idadi ya 50 mpaka 100. Kwa hiyo kimsingi hao ukiona wanazinduliwa maana yake wameshafika kwenye malengo. Kwa hiyo mimi niwaombe wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani kwamba uzinduzi huu ni chachu ya kuifanya Yanga iweze kuwepo, kutengeneza rasilimali watu. Kwa sababu ili baadaye ili rasilimali watu kama mlivyoona wingi wa watu leo wanakuja kugeuka kuwa fedha na Yanga itajiendesha bila kuwa na mkwamo wa aina yote kama inavyofanya sasa. Lakini tunataka zaidi ya hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.